أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. سيدي يا أبا عبد الله، ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء، فنفوز فوزا عظيما. من ذا يقدم لي الجواد ولامتي، والصحب صرعى والنصير قليل. فأتته زينب بالجواد تقود، والدمع من ذكر الفراق يسيل، وتقول: قد قطعت قلبي يا أخي حزنا، ويا ليت الجبال تزول. Katika masaib na katika misiba mikubwa ya kukumbukwa siku ya Karbala, katika ardhi ya matatizo na mabalaa, ni ule muda Al-Imamu Al-Husain, mjukuu wa Mtume, anakwenda kuiaga familia yake, ndiyo aondoke ende kwenye mapambano. Na baada ya kuondoka huko, Husaini hakurudi tena. Mashuara wanaisawir hali ya Al-Imamu Al-Husain alipofika kwenye hema, akawaambia wanawake na watoto, qumu ila tawdi', simameni kwa ajili ya kuwagana. Zainab, Ummu Kulthum, ya Zainab wa ya Ummu Kulthum wa ya Fatima wa ya Sukaina, alaikunna minni salam. Husaini yuko kwenye hema anaaga, anamuita Zainab, anamuita Ummu Kulthum, anamuita Fatima, anamuita Sukaina, anawaambia amani we juu yenu. Fa aqbalna ilayhi wadurna haula, wakamzunguka wanamuaga Husaini mjukuu wa Mtume. Walisanu hali Zainab yaqul, ulimi wa hali ya Zainab anasema, qumu ila tawdi'a inna akhi daa bijawadi inna alfiraqa tawilu. Simameni mwende mkamuage Husaini, simameni mkaagane na Husaini, inna alfiraqa tawilu, hakika kufarikiana na Husaini ni kurefu. Husaini harudi tena akitoka.
Baadhi ya riwaya zinasema lamma waqafa ala babil khayma, al-Imamu al-Husaini aliposimama kwenye mlango wa hema, akhadha yunadi man dha yuqaddimu li jawadi, nani ataniletea farasi wangu? Fajaatuhu Zainab waqad akhadhat bi'inani aljawad faasrajatuhu wa aljamatuhu wa qaddamathu ila akhiha al-Husayn. Riwaya zinasema Husaini aliposimama kwenye hema akataka aletewe farasi wake, akawa anaita, nani ataniletea farasi? Zainab akamchukua farasi wa Husaini akamuandaa, akamuweka vizuri, akamkamata, akampeleka mbele za Husaini. Falamma stawa al-Husainu alayhi salam ala dhahri jawadi, Husaini alipokuwa amekushaka kwenye farasi, Husaini anataka aondoke kwenda kwenye kupambana, Zainab akawa amesimama, khanaqataha abratuha, machozi yakaanza kumtirizika. Akawa Zainab anasema, ya akhi liman tunadi, kaka unamuita nani? Qata'ti niyata qalbi, umeuvunja vunja moyo wangu. Thumma qalat, alafu Zainab binti Ali mtoto wa Fatimatu Zahra, binti ya Fatimatu Zahra, akawa anasema ma ajladani wa aqsani, ni ukatili ulioje, ni roho mbaya iliyoje. Ayu ukhtin tuqaddimu li akhiha farasa almanun, ni dada wa aina gani huyu? Kaka yake anataka kwenda kufa, anachukua farasi anampelekea ende akafe. Ni roho mbaya ya aina gani? Man dha yuqaddimu liya aljawada walamati, nani atanletea silaha zangu za vita na farasi wangu? Wasahabu saraa wanasiru qalilu, na masahaba wangu wote wameuawa na wakunisaidia hakuna, ni wachache. Nani ataniletea farasi? Faatatuhu Zainabu biljawadi taquduhu, Zainabu akamletea farasi wake. Akaja Zainabu na farasi anamletea Husaini. Waddamu min dhikri lfiraqi yasilu, na machozi yanamtirizika Zainab kwa sababu anajua baada ya tukio hili hataonana tena na Husaini. Wataqul qad qata'ta kalbi ya akhi huznan wa ya laita aljibala tazulu, kaka umeuvunja vunja moyo wangu kwa sababu ya huzni, natamani kaka lau hata majabali yangeondoka. Waliman tunadi, kaka unamuita nani? Husaini unamuita nani? Liman tunadi walhumatu ala thara, walinzi wote wako juu ya mchanga wamekufa. Saraa wala minhum yabillu ghalilu, hakuna anayeweza kukusaidia lolote. Ma fil khiyami waqad tafana ahluha illa nisaan walahan wa alilu. Husaini unamuita nani? Kwenye hema hakuna yoyote aliyebakia, watu wote wamekwisha kwenye hema, hakuna mlinzi. Waliobakia kwenye hema ni wanawake na sauti za watoto wanaolia. Ma fil khiyami waqad tafana ahluha illa nisaan walahan wa alilu. Araaita ukhtan qad atat lishaqiqiha farasa almanuni wala himan wala. Hivi umewahi kumuona dada ambaye Anamjilia kaka yake na farasi ili ende akafe, kaka ambaye hana mtu wa kumsaidia wala mlinzi. Fatabadarat minhu dumuu wa qala ya ukhta sabran falmusabu jalilu la ilaha illa Allah. Machozi yakamtoka Husaini, akawa anasema, dada, vumilia, msiba utakaotukumba, msiba unaotukabili ni msiba mkubwa. Fabaqat wa qalat ya ibna ummi laysa li wa alayka masabru ljamilu jamilu ya nura aini, ewe Husaini kipenzi changu, ya hushashata muhjati, ewe kipenzi changu, ewe roho yangu. Angalia maneno ya Zainabu haya, kaka yake Husaini anakwenda kufa. Mal linnisai dhaiati dalilu, hawa wanawake baada ya kuondoka wewe, nani atawaongoza Husaini? Qumu ila tawdiya inna akhi daa bijawadih inna alfiraqa tawilu, nendeni mkaage kaka, muda wa kuondoka umefika. Fakharajna rabbatu lkhuduri awathira wa ghada laha nahwa lhusaini awilu, watoto wa Mtume wakatoka kwenda kumwaga Husaini huku wanalia, Allah ma halu lalili waqad raa tilka almadamiu lilwidai tasilu. Namhurumia Imamu Zainul Abidin, hali yake ilikuwa vipi alipomuona baba yake anaondoka na shangazi yake Zainab analia hali kama ile. Al-Imamu al-Husain baka bukaan shadida. Al-Imamu al-Husain alilia mno, akaondoka akaelekea kwenye uwanja wa mapambano. Farasi wa al-Imamu al-Husain alipokuja kwenye hema na Husaini hayupo juu ya farasi, Zainab alishindwa kuvumilia. Al-Imamu al-Husain alishindwa kwa sababu baada ya kushambuliwa kwa kupigwa mishare, kwa kurushiwa mawe, akabakia kwenye mchanga, yuko chini, ameanguka masaa matatu, ametegemea mto, ametegemea mchanga. Baadhi ya maaskari wakadhania kwamba Husaini ametengeneza mbinu, lakini hana lolote. Baadhi yao wakasema la, innahu muthakhanun biljirah, hapo alipo ana majeraha hajiwezi, wala yaqwa ala alqiyam, na wala hawezi kusimama. Waqala ba'dhum, baadhi yao wakasema inna rajula ghayur, Husaini ana wivu, mkitaka mumjue kwamba ni mzima au amekufa, fahajumu ala almukhayyam, nendeni mkashambulie mahema ya watoto wake, mtajua kwamba ni mzima au amekufa au hajiwezi. Wakenda wakashambulia mahema, rawau nisaa wal atfal, wakenda wakawatisha watoto. Fakharajat alhawrau Zainab, Zainabu binti ya Sayyiduna Ali, Zainabu binti ya Fatimatu Zahara binti ya Mtume. Fakharajat alhawra, Zainab wakatoka. Alipotoka wa waqafat ala tal, akasimama kwenye kichuguu, kwenye kijimlima kidogo, akawa anasimama huku anaangalia uwanja wa mapambano, mahala ambapo kaka yake Husaini ameanguka. Aliposimama, nadat bisautin hazinin, akawa anamuita Husaini kwa sauti ya huzni.
Sauti inayomliza kila anayempenda Mtume na kizazi cha Mtume, sauti inayomtoa machozi kila anayewapenda Ahlul Baiti. Akaita kwa sauti ya huzni, yabna ummi ya Husain. Naomba umwangalie Zainab amesimama kwenye kichuguu, anamwangalia kaka yake yuko kule chini ameanguka, hawezi kufanya lolote. Akasimama kwenye kichuguu akawa anaita, yabna ummi ya Husain, ewe mtoto wa mama yangu, ewe mtoto wa Zahara, ewe Husain, habibi ya Husain, kipenzi changu ewe Husain, in kunta hayyan faadrikna, Husaini kama uko hai njoo utusaidie. Fahadha alkhailu kad hajamat alaina, farasi wamekuja kutushambulia. Habibi ya Husain, kipenzi changu wewe Husain, in kunta hayyan faadrikna wa in kunta mayitan fa amruna wa amruka ila Allah, na kama Husaini umekufa hatuna la kufanya, tunamuachia Mungu, jambo letu sisi na jambo lako liko kwa Mungu. Falamma samia al-Husaina sauta ukhti, Husaini aliposikia sauti ya kaka yake, qama wa waqaa ala wajhihi, la ilaha illa Allah. Husaini akasimama akashindwa kusimama, hawezi, akaanguka chini. Thumma qama wa waqaa ala wajhihi thaniya, Husaini akasimama tena akaanguka chini tena mara ya pili. Thumma qama thalitha wa waqaa ala wajhi, akasimama akashindwa Husaini akaanguka tena. Inda dhalika hala wa qal ya shi'ata ali Abi Sufyan, enyi watu wa Abu Sufyan, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna almaad fakunu ahraran fi dunyakum, enyi watu wa Abu Sufyan, kama hamna dini na kama si waungwana na kama hamjui ya kwamba kuna kiyama, basi kuweni huru. Warji'u ila ahsabikum in kuntum araba, narudini kwenye nasabu yenu mjiangalie vizuri kama nyinyi ni Waarabu. Zainab akatoka akenda, alipomuona Husaini hawezi kusimama. Zainab alipokuwa anakwenda, kwa sababu ya msiba aliyokuwa nao, alikuwa anaanguka chini, hijabu yake anaikanyaga, anashindwa chini, anaanguka kwa sababu ya msiba aliyokuwa nao. Taratan tasqutu ala wajhiha faja'alat tanzuru yaminan wa shimala. Zainab akashuka akenda mpaka chini. Alipofika akawa anaangalia kuumeni na kushotoni, anamwangalia Husain, wadamu yasilu min jirahatihi kalmizab, la ilaha illallah. Damu inamtirizika Husaini kama vile unavyoona bomba la maji linavyoshusha maji. Zainab alipofika, fatarahat nafsaha ala jasadihi sharif, akautupa mwili wake kwenye mwili wa Husain. Alipoutupa mwili wake akawa anamwambia Husain, a anta akhi al-Husain, hivi we, a anta akhi al-Husain, hivi wewe ndiyo ndugu yangu Husain? A anta ibnu ummi, hivi wewe ndiyo mtoto wa mama yangu? Ndiyo wewe leo uko katika mazingira haya na katika sura hii? A anta nuru basari, hivi wewe ndiyo nuru ya macho yangu? Ndiyo wewe Husaini nayokuona hivi? A anta muhjatu qalbi, hivi wewe ndiyo kipenzi cha moyo wangu? A anta himana, hivi wewe ndiyo mlinzi wetu? A anta rajana, hivi wewe ndiyo mtarajiwa wetu? A anta kahfuna, Hivi wewe ndiyo ngome yetu leo huko hivi? A anta imaduna, hivi wewe ndiyo mtu wa kumtegemea? Uko katika mazingira haya leo? A anta ibnu Muhammadin al-Mustafa, hivi wewe ndiyo mtoto wa Muhammad? A anta ibnu Aliyin al-Murtada, hivi wewe ndiyo mtoto wa Ali? A anta ibnu Fatimata az-Zahra, hivi wewe ndiyo mtoto wa Fatimatu az-Zahra? Kullu hadha wa huwa la yaruddu alaiha jawaba, haya yote anayasema, lakini Husaini hajibu lolote. Wala yasma'u laha khitaba, wala hasikii kitu chochote. Liannahu kana maghashiyan alayhi, kwa sababu Husaini alikuwa amezimia. Likithrati ma laqahu min aljirahat, kwa sababu ya majeraha yake mengi aliyokuwa nayo. Zainabu akawa bado anamsemesha kaka yake, alahata alaihi bilkhitab, akawa bado anamsemesha. Wakathura minha albuka, akawa bado anamlilia kaka yake. Ila an afaq, mpaka Husaini alipopata fahamu akashtuka. Aliposhtuka Husaini akafungua jicho, akamwangalia Zainab dada yake. Wa ashara ilaiha biyadi faghushiya alaiha. Husaini akashindwa kuzungumza, akamuishiria Zainabu kwa mkono. Alipomuishiria Zainab, Zainabu akashindwa kuvumilia na yeye akazimia hapo hapo. Falamma afaqat, Zainabu alipopata fahamu, qalat lahu, akamwambia akhi bihaqi jaddi rasulillah, na apa kwa haki ya babu yangu Mtume, illa ma kallamtini, naomba unisemeshe hata neno moja. Bihaqi amiri lmuminin, naomba kwa haki ya amiri lmuminin, illa ma khatabtini, naomba uniambie neno hata moja. Ya hushasha muhjati bihaqi ummi Zahra illa ma jawabtini, kwa haki ya mama yangu Zahara naomba unisemeshe hata neno moja. Ya dhiyaa aini, ewe nuru ya macho yangu. Ya shaqiqa ruhi jawibni, naomba unijibu hata neno moja. Fantabaha alhusainu min qawliha, Husaini akazinduka akasema, ya ukhta, hadha yaumu tanadi walhuzaq, hadha alyawmu alladhi wa'adani bihi jaddi wa huwa ilayya mushtaq. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin, muda si mrefu watajua wale ambao waliwadhulumu ahlul bait, aya munqalabin yanqalibun, ni wapi makazi yao ndani ya moto. Wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ndimi zetu sisi ni ndimi za watu wanaokosea.
Ndimi zetu sisi ya Rabbi ni ndimi zenye maasi na madhambi, lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya ndimi za watu waliohudhuria katika ardhi ya Karbala, kwa baraka za ndimi za mashuhada Karbala, kwa baraka za ndimi za watu waliohudhuria katika ardhi ile takatifu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kila waliohudhuria kwenye majlisi hii ambao wana matatizo yao, na ya Rabbi waliohudhuria mahala hapa, kila unayemuona ya Rabbi ana matatizo, walioajiriwa wana matatizo, walioajiri wana matatizo, walimu wana matatizo, mashehe wana matatizo, wakulima wana matatizo, wafugaji wana matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zao na kwa sharafu yao, waondolee matatizo waliokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliohudhuria mahala hapa, kuna watu wana matatizo na wake zao, na kuna watu wana matatizo, wanawake wana matatizo na waume zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila mwenye matatizo na mkewe, kila mke mwenye matatizo na mumewe, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo kwa baraka ya msiba huu wa kumkumbuka Bibi Zainab mama wa Masaib, na kwa baraka kumkumbuka Bibi Fatima. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu vile vile ya Rabbi, kuna vijana ambao mpaka leo wanatafuta vibarua, lakini ya Rabbi hawajapata vibarua. Mungu, kila aliyehudhuria kikao hiki na anatafuta kibarua, anatafuta kazi lakini hajapata, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, Mwenyezi Mungu mpe kibarua kilichokuwa kizuri na chenye uwezo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha al-Imamu al-Husayn. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali zetu za maisha ni mbaya, wazee wetu waliokuwepo hapa na sote tuliokuwepo hapa, vipato vyetu ni vidogo, fedha tunazopata ya Rabbi hazitoshi hata ugali mzuri wa kisawasawa. Hali zetu zimekuwa ni duni, maisha yetu yamekuwa yako chini ya Rabbal Alamin. Si hivyo tu ya Rabbi, kuna waajiriwa ambao kipato chao hakiwatoshi chochote. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi dua zetu huzikubali kwa sababu ya makosa yetu na madhambi yetu. Mungu tunakuomba leo kwa ulimi wa Zainab, tunakuomba kwa ulimi wa Sukaina, tunakuomba kwa ulimi wa Ummul Banin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tupe kipato kilichokuwa kipana, tupe riziki iliyokuwa pana, tupe riziki iliyokuwa ya halali, tupe riziki ambayo ya Rabbi hatutomuhitajia kiumbe yoyote, tutakuhitajia wewe Mwenyezi Mungu mmoja ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rabbi, kuna watu ambao wana maradhi, kuna watu ambao wana matatizo, wana maradhi, wana magonjwa, wana sukari, wengine wana presha, wengine wana maradhi mengi ambayo ya Rabbi hayana tiba na hayatibiki. Mungu, hakuna maradhi ambayo hayatibiki kwako ya Rabbi. Kwa baraka ya majlisi hii ambayo Fatima Zahra amehudhuria, kwa baraka ya kikao hiki ambacho Zainabu amehudhuria, kwa sharafu ya kikao hichi ambacho Mtume amehudhuria, Mwenyezi Mungu, kila aliyehudhuria hapa na aina yote na aina yote ya maradhi na hayajapata tiba, Mwenyezi Mungu tunakuomba muondolee maradhi hayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu, na vile vile mama zetu walioko mahospitalini ambao wana matatizo ya maradhi, Mwenyezi Mungu tunakuomba Bibi Zainab aondoke ende kule mahospitalini akawapanguse mama hawa kwenye nyuso zao, akawape taufiki kwenye nyuso zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba Zahara awatembelee mahospitalini, akiwemo mama yetu mama Bwana Hoza ambaye bado hali yake ni mbaya. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka Bibi Zainab umtembelee, uende ukampangusa uso wake na maradhi yale yamsambaratike na yaondoke ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, hauza yetu hii, hauza ya al-Imamu Sadiq, khidma yetu, khidma ya al-Imamu Sadiq, taasisi yetu ya TIC. Mwenyezi Mungu, taasisi hii na hauza hii Na khidma hii na utumishi wa Imam Hussein na watu wake, Mwenyezi Mungu bado ni mchanga. Mwenyezi Mungu ilinde kwa jicho lako ambalo linalinda kila kitu, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba hauza hii na taasisi hii ilinde kwa uwezo wako uliokuwa nao, iondolee matatizo iliyokuwa nayo, mabalaa na matatizo yanayoyakabili taasisi hii na hauza hii na watumishi wa Imamu Sadiq. Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu wasimamizi wake wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki zako. Na Mwenyezi Mungu anayewatakia mabaya, anayewatakia shari na kuwasambaratisha, Mwenyezi Mungu msambaratishe yeye, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu mwisho, kila ambaye ametuomba dua na ametaka tumuombee Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tunakuomba kwa baraka wiki, Mwenyezi Mungu tukumkubalie na muondolee matatizo yote aliyokuwa nayo, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu mwisho, ya Rabbi, kuna ndugu zetu ambao tulikuwa nao hapa wakimlilia Hussein, wakimlilia Mtume na Ahlul Bait, lakini ya Rabbi leo wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba ndugu zetu hawa kuanzia siku hii ya leo, adkhil ala ahli alquburi surur, aghni adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma nawwir quburahum binuri aliman, Allahumma nawwir quburahum binuri alislam, Allahumma nawwir quburahum binuri ahli albayt ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا الله يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى كافة المسلمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مع الصلوات.